Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kumaliza mchezo wao kirafiki siku ya leo katika jiji la Abu Dhabi dhidi ya CSKA Moscow kwa kutoa sare ya goli 2-2 kupitia mitandao yao ya kijamii na meneja wao habari. Basi Simba Sports Club wameweza kuthibitisha kwamba siku ya leo kabla ya dirisha dogo la usajili kwenda kufungwa, basi klabu ya soka ya Simba watakwenda kuitetemesha nchi ya Tanzania, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa sababu wanakwenda kushusha chuma kipya, chuma kwa ajili ya michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kocha Robertinho kutua nane Kosiko aliomba pendekezo la kuletewa mshambuliaji mmoja mwenye nguvu, mwenye kasi na mwenye skills, yani maarifa ya unyumbulikaji anapokuwa uwanjani. Sasa Simba tumeweza kushuhudia wameweza kuachana na viungo wao wawili hapa, tukienda kumwongelea mchezaji Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa. Sasa kupitia mitandao ya kijamii leo, siku ya leo, Simba wameweza kumposti mchezaji akiwa ameshika nyavu kama inavyoonekana katika video yetu, alafu Simba wakasema hivi: leo saa 5 usiku kwenye Simba application, wakimaanisha kwamba watakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, mchezaji mwenye viwango vya kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na ligi kuu ya NBC, na mchezaji huyu atakuwa katika eneo la ushambuliaji. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji wawili wa klabu ya soka wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mmoja wapo atakwenda kutambulishwa siku ya leo kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuanzia mchezaji ambaye anahusishwa kumalizana na klabu ya soka ya Simba katika eneo la ushambuliaji ni Cesar Lobi Manzoki, raia wa Afrika ya Kati. Kumbukwe Simba si mara ya kwanza kuhusishwa kuhitaji huduma ya mchezaji huyu. Hata katika dirisha kubwa la usajili Simba alihusishwa, na unavyoambiwa mchezaji huyu alishatua hadi katika nchi ya Tanzania na kusaini pre-contract, yani mkataba wa awali. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda Simba siku ya leo wakamtambulisha mchezaji huyu ambaye ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Ukiachana na mchezaji huyu za ndani kabisa, Simba pia walikuwa katika maongezi na Jean Makusu Mundele. Jean Marc Makusu Mundele ni miongoni mwa wachezaji ambao wana CV kubwa sana ulimwengu mzima, kwa sababu ameshawahi kucheza soka katika bara la Ulaya na alianza kuchezea soka katika nchi ya Ubelgiji katika klabu ya Standard Liège. Kwa upande mwingine, mchezaji huyu CV yake ni kubwa kweli kweli. Unavyoambiwa Simba huenda wakamtambulisha Jean Marc Makusu Mundele ambaye pia amepita katika vilabu vya hapa Afrika kama AS Vita, amepita katika klabu ya soka ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini, na si mara ya kwanza kwa Jean Marc Makusu Mundele kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba siku ya leo mmojawapo kati ya Jean Marc Makusu Mundele pamoja na Cesar Lobi Manzoki, mmojawapo siku ya leo atalamba kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Za ndani kabisa, ukiuangalia huo mkono ulioshika nyavu hapo ni mkono mweusi, huenda akawa Jean Marc Makusu Mundele, kwa kile kinachodaiwa kwamba Cesar Lobi Manzoki ana majeraha yatakayomweka nje mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo Simba wameona wanakwenda katika mashindano makubwa na wanahitaji kuwa na mshambuliaji. Kwa hiyo huenda huyu akawa ni Jean Marc Makusu Mundele. Ukiuangalia mkono ni mweusi na Manzoki ana upe upe kidogo, au hizi ni editing sometimes. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Sasa wewe kama ni mdau, nenda eneo la comment. Je, Simba wamtambulishe nani kati ya Makusu ama Manzoki? Nenda eneo la comment ka comment. Kama bado huja like video hii, like. Asante, bye bye.